Kafara ilifanikiwa kufanyika, walimuua mme wangu. Walivyomuua mme wangu, yani naona ndo katika dunia kila kitu nimeondolewa, nimeondolewa mtoto, nimeondolewa mume, yani nimebaki mimi kama mimi. Yani kwanza huyo mzazi wangu pia nilikuwa sitaki tena mawasiliano naye. Yani usiku naenda wananiambia utalifanya jambo tunalolitaka sisi. Huwezi kupinga, huwezi kukataa.
Okay. Ikawaje hapo sasa?
Nikawa mimi nabishana nao. Wakaniambia wewe umeingia hapa sasa hivi. Kinachotakiwa sasa hivi utoe kafara. Mtoto wako alikuwa ni malkia wetu.
Ni cha kuhuzunisha kidogo. Tuko na mama yetu hapa anatusimulia namna ambavyo uchawi uliweza kuingia katika familia yake pasipo yeye kujua. Bwana, unaweza ukalaumu watu kwamba ameingia katika michezo ambayo ni ya tofauti, lakini wengine wanaingia katika michezo hiyo pasipo wao kujua. Tunakwenda moja kwa moja kwa mama yetu hapa kutusimulia. Mama, habari?
Salama.
Habari ya muda kidogo.
Salama.
Ni hapa ambacho tumepata kukisikia kwamba kuna hali fulani ya uchawi ambayo iliweza kukuingia katika familia yako pasipo wewe kujua.
Tokea kisa cha familia yangu kuingia katika uchawi bila pasipo sisi wenyewe kujua.
Ndio, ndio.
Ni hivi.
Ndio.
Mimi nilikuwa na mwanangu, nilikuwa na mume wangu alinioa, tukabahatika kupata mtoto mmoja.
Ndio, ndio.
Lakini katika maisha tulioishi, baadaye mume wangu akayumba kimaisha, lakini akaondoka akanikimbia, akaniachia mimi mtoto.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuniachia yule mtoto, maisha hayakuwa mazuri sana kwa sababu nilikuwa sikuwa na kazi kipindi naishi naye, sikuwa sifanyi kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ikaniwia vigumu kuwa na yule mtoto kuhangaika kimaisha. Kwa sababu familia yangu, wazazi wangu bado wako hai, nikaamua nimchukue mwanangu kumpeleka kwa bibi yake kijijini.
Ndio, ndio.
Nikampeleka kwa kijijini, mimi nikarudi zangu huku mjini kuanza kutafuta maisha ili nijipange kivyangu vyangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Sikutaka kumfuatilia yule mume wangu maisha yake amekimbilia wapi, maana sikuwa na mawasiliano naye tena, sikuwa na mazungumzo naye tena, ni kama kapotea tuseme.
Ndio.
Basi mimi nikaa na maisha yangu nahangaika huku na kule. Maisha yangu yakaanza kukaa sawa. Nikaona sasa hivi amekaa sawa, ninaweza kumlipa hata mdada wa kazi. Nibudi tu ngamchukue mwanangu. Kwenda kumchukua mwanangu nikamleta mjini. Kumleta huku mjini nikawa mimi natoka namwacha na dada, naenda zangu kazini. Nikirudi dada ananihadisia vitu ambavyo sivielewi kuhusiana na mwanangu. Anambia dada, mbona huu mwanao simuelewi? Ana matatizo gani? Maneno anaongea ongea, yani ukimfuatilia sana unaweza ukajua jambo analolifanya. Nikamwambia dada, hebu mfuatilie. Hapo niko shule, ni darasa la 6, ni mkubwa.
Yes.
Nikamwambia mfuatilie. Dada kila siku nikirudi ananiambia, anaongea maneno ambayo anasema sijui bibi yake anamfuata, sijui nini, afu alikuwa analala na dada. Nikamwambia itabidi sasa hivi mimi niwe nalala naye. Kwa sababu anasema usiku anaweza akaamka hivi anaongea ongea, lakini yuko usingizini. Mimi simuelewi dada. Nikamwambia basi nitakuwa nafanyaje, nalala naye ili nijue. Nikikaa hivi weekend nikiwa naongea na majirani zangu, wananiambia huu mtoto wako toka arudi huko mtoa huko kwao, yaani tabia zake hatumuelewi, anatuhadisia vitu vya ajabu ajabu. Anatuambia sijui ule mti ule pale, nyewe mnauona tu ni mti. Ule sio mti, kuna vitu watu wameweka vitu vyao, nyewe hamvijui na hamwezi kuviona tu vya kwa hali ya kawaida. Na sisi enzio, mimi nilivyokuwepo kwa bibi huko, tunakulaga nyama, yani usiku kunakuwaga na sherehe, tunakula nyama, kuna ngoma tunacheza. Wananihadisia, nikamwambia nyie sio wa kwanza, kwa sababu dada pia ananihadisia mambo hayo hayo. Nashindwa kuelewa huyu mtoto wangu amepatwa na nini.
Isije ikawa huko kijijini alikoenda kwa bibi yake huko, labda alikuwa anamhusisha katika mambo ya kichawi kichawi, maana huko vijijini si ndio mambo ya kichawi kichawi, si ndio yapo. Sawa. Tukaenda, maisha yanaendelea kila siku, lakini kesi ni hizo hizo, mashtaka yake. Yani dada kila siku ananiambia mimi basi kama ndio hivyo mimi nitaondoka, maana mwanao simuelewi. Siku nikamwambia leo acha nilale naye nimwangalie hayo mambo anayofanya ni kweli. Kulala naye usiku yule mtoto, ilipofika saa 8, si ndo nikasikia kwamba usiku wa chai wanamkaga saa 8, saa 7. Ilipofika saa 8 nikamwamsha. Kila ninavyomwamsha mwanangu haamki. Yaani kama sijui amekufa, haamki. Nikaenda nikamwambia dada, mbona ninavyomwamsha haamki huyu mtoto? Ananiambia ndio hivyo hivyo. Saa nyingine unaweza kumsikia tu anaongea, ukishtuka hivi ukimwangalia ni kalala, ukimwamsha haamki. Nikaendelea kumwamsha, lakini nikasema ngoja nimwache, kesho asubuhi nitamuuliza. Ilipofika asubuhi anajiandaa kwenda shule, namwambia wewe mbona jana nakuamsha uamki? Akanijibu, mimi nikiwa nimelala usiku kwanza sitaki uniamshe amshe, unaniharibia mambo yangu. Ananijibu tu kwa kujiamini. Alafu mama unaniingilia sana kwenye habari zangu. Kwa nini unapenda kuniingilia? Nikamwambia wewe mtoto, hebu kuwa na adabu. Wewe unajua unaongea na nani? Sawa, naongea na mama yangu, lakini sitaki uniamshe. Hizo habari za kuniamsha sitaki. Nikamwambia sawa. Nikampigia mama simu. Nikamwambia mbona mwanangu toka arudi kwa kwako tabia zake simuelewi. Kwanza anaweza akaniambia nirudishe kwa bibi yangu. Kwa nini nikwambia uje unifuate unichukue? Uliona kule nimeshindwa na maisha na bibi yangu nikakwambia uje unichukue. Yaani mtoto ananijibu vitu ambavyo sivielewi, lakini namuelezea mama kwenye simu. Akaniambiaje? Bwana kama vipi huyo mtoto nilikwambia nimemshindwa kumlea, si umrudishe? Nikamwambia lakini mama, huyu ni mwanangu mwenyewe, nataka kumlea mwenyewe. Lakini mama naye majibu yake pia simuelewi. Aya. Siku zinavyozidi kwenda nikapata kesi shule. Yaani nimepigiwa simu, niko kazini. Napigiwa simu naambiwa fanya haraka, kuna kesi huku shuleni, mwanao anapata matatizo makubwa. Ukichelewa utamkosa. Katika harakati pale kuagaga nikatoka. Kufika paka shule. Kufika shule naambia mwanao hayupo hapa, yuko hospitali. Nikamwambia mwalimu kumetokea nini? Mwalimu ndo kuniweka chini. Mwanao ana tabia za ajabu, za kishirikina, mambo anayofanya wenzie. Karibia watoto wote leo shule wamepandisha mashetani, wamemchangia, wamempiga. Kama mzazi nilishukua pressure. Kwa sababu sio jambo la mara kwanza kulisikia hilo jambo. Pressure ilinipanda. Nikamwambia mwalimu naomba unisaidie, ninafanyaje mimi huyu mwanangu? Akaniambia cha kusaidia ni kupeleka tu huko hospitali alikokuwepo, lakini sidhani kama atakuwa ni mzima kwa sababu kajeruhiwa sana. Nikatoka mimi pale, mwalimu akanielekeza, nikaenda mpaka hospitali. Jambo la kusikitisha, nilikuta tu mwili wa mwanangu, lakini sio mwanangu.
Sawa. Mwanao alikuwa ni wa jinsia gani kwanza, wa kike au wa kiume?
Mwanangu alikuwa wa kike,
Okay. Mara baada ya kuweza kukuta mwili wa mwanao sio mwanao, unamaanisha kwamba alikuwa amekwisha kufa au alikuwa amelala kama alivyokuwa akilala kule?
alikuwa amekufa.
Okay, sawa. Nini kiliendelea hapo?
Baada ya pale nikafanya harakati za mazishi, nikampigia bibi yake simu, nikamwambia, akaniambia inabidi huo msiba uulete huku kijijini. Tukapanga mipango, tukasafirisha mwili wa marehemu, tukaenda mpaka huko kijijini. Kufika huko kijijini tukazika, msiba ukaisha. Mimi nikamwambia mama, naomba nifanyaje, nirudi nikaangalie maisha mengine, na sikuwa na mtoto mwingine zaidi ya mtoto wangu yule yule.
Asie, pole sana.
Nilivyorudi zangu mjini, yani mambo ambayo yalikuwa yananishangaza. Usiku nikilala nasikia sauti za ajabu, naona maruerue, yani kifupi ikifika usiku kwangu mimi sina amani tena, sina raha tena ya maisha.
Yes.
Yani ikifika usiku mimi kwangu naujutia. Maana sikuwa na mtu mwingine. Mdada yule aliondoka, lakini bahati nzuri mume wangu kupata zile habari za msiba alirudi, nikawa naishi naye tena. Tunaishi wote tena mimi na yeye, maana tulikuwa na mtoto mwingine.
Yes.
Usiku ni mauzauza.
Hayo mauzauza ambayo unayapata usiku yalikuwa yapoje yapoje, yanafanyaje na hizo sauti zilikuwa zinasemaje?
Umetuondolea malkia wetu, wewe ndiye sababu. Yani sauti, yani sio mtu mmoja anaongea, wanacheka. Yani ni watu kama ni wengi. Ikaenda ikawa yani usiku najikuta tu niko watu wengi wamenizunguka, wanaongea. Lakini niko kwenye maruerue, sio kwamba yani naona hivi live. Yani nikikurupuka hivi ni ndoto. Na nikilala hivi naona tena yale yale.
Na hao watu ambao walikuwa wanakuambia umewaondolea malkia wao, wewe ndio sababu, lengo lao haswa lilikuwa ni nini? Walikuwa wanataka nini wanapokuambia?
Wananiambia nafasi yake utaikaa wewe. Wewe ndo sababu mpaka kaondoka. Sasa hivi nafasi yake utaikaa wewe. Mimi napiga, naweza nikapiga makelele, niacheni. Mume wangu anashtuka. Kwani una matatizo gani? Mbona ukilala unaweweseka ikifika usiku? Naambia mimi napata tabu sana mume wangu. Naota ndoto za ajabu ajabu. Akaniambia sali, muombe Mungu atakusaidia. Ikaenda sasa, ikawa picha zinanijia live, yani nakaa naongea nao kama mchana, yani usiku naenda, wananiambia utalifanya jambo tunalolitaka sisi. Huwezi kupinga, huwezi kukataa.
Okay. Ikawaje hapo sasa?
Nikaa mimi nabishana nao. Wakaniambia wewe umeingia hapa sasa hivi, kinachotakiwa sasa hivi utoe kafara. Mtoto wako alikuwa ni malkia wetu, wewe ndio ikawa chanzo cha na amani, na nimempokea Mungu.
Saizi unajisikia vizuri, una amani. Lakini vipi ile kafara ambayo ulitakiwa kuweza kuitoa ilikuwa ni kafara ya nani? Na ilifanikiwa kufanyika au haikufanyika?
Kafara ilifanikiwa kufanyika, walimuua mme wangu. Walivyomuua mme wangu, yani naona ndo katika dunia kila kitu nimeondolewa. Nimeondolewa mtoto, nimeondolewa mume, yani nimebaki mimi kama mimi. Yani kwanza huyo mzazi wangu pia nilikuwa sitaki tena mawasiliano naye. Yeye ndiyo chanzo. Yeye ndo anisababishia maumivu nikawa ninayopata mpaka kukutana na mama mmoja, Mama Jasu. Mama Jasu namshukuru sana.
Okay, sawa sawa.
Mama Jasu yeye ndo kanitoa katika lile dimbwi. Yani mpaka sasa amani ninayo, lakini maumivu yanapungua hivyo hivyo kwa kasi.
Ase, pole sana, pole sana. Hapa sasa hivi natambua kwamba kuna watu wengine wanaingia katika hali fulani ambayo mtu mwingine anaweza akadhani kwamba umejipendea kuweza kuingia, lakini umeingia ndivyo sivyo. Lakini vipi sasa mara baada ya kuweza kuingia katika hiyo hali, hukuweza kutumia vibaya ile hali ya uchawi kwa ajili ya kuweza kuwaumiza wengine?
Nilikuwa na kuna nguvu zinanijia ambazo nilikuwa napingana nazo. Yani si ni kile kitu sikitaki, lakini kuna hali inanijia, yani kama yani seme sijui, yani sijui ni kama mapepo ya kutaka kufanya jambo. Ehe, nikawa napingana nayo. Yani jambo lilikuwa silitaki, lakini kuna kitu kinaniingia kama kuniforce, fanya, fanya, utafanya. Ni hiyo hali tu ndio ilikuwa inanijia.
Okay, sawa. Basi tukupe pole kwa hilo ambalo limeweza kutokea. Tukupe neno moja la mwisho uweze kuwashauri ambao wanakutazama this time kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaweza kutokea, hususan katika kisa kama hicho ambacho kimeweza kutokea wewe.
Yaani mimi nataka kusema kama familia yako imekushinda, usijaribu kumchukua mtoto wako kumpeleka kwa ndugu ambaye yuko kijijini. Unajua watu wa vijijini wana mambo ya kichawi chawi. Anaweza akakuharibia mwanao pasipo wewe mwenyewe kujua. Pambana na familia yako, pambana na maisha yako. Vikikushinda vikushinde wewe mwenyewe, lakini usije ukaingia katika matatizo kama mimi nilivyoingia.
Pambana na familia yako, pambana na matatizo yako, pambana na watu wako, usije ukajidanganya kuweza kuiga na kumpa mtu aweze kukulelea mtoto. Ndivyo ambavyo anamaliza dada yetu hapa katika kisa hiki ambacho anatusimulia, kisa ambacho kili muingiza katika tatizo moja baya sana la kuweza kukaribisha uchawi katika nyumba yake pasipo yeye kujijua. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuomba bonyeze button nyekundu ili uweze kusubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.